Za muda huu naitwa Cosmas Paul Mfoi. Jina langu la kisanii naitwa Rapcha, ni msanii kutoka Bongo Records. Safari yangu ya mziki imeanzia Shinyanga, nikiwa nafanya mziki nikiwa kule ambapo ndo nilipozaliwa. Mi nimezaliwa Shinyanga, lakini wazazi wangu asili yao ni Kilimanjaro. So nimezaliwa nikiwa Shinyanga, nikaanza mziki nikiwa kule. Wimbo wangu wa kwanza nimerekodi na kuutoa nikiwa na miaka 14, ulikuwa unaitwa Chafu. Ndo hapo nikaanza struggle zangu za kuanza kupush mpaka ambapo siku ambayo P-Funk Majani aliniona kupitia mtandao wa Instagram nikiwa na share kazi zangu, mpaka akapata nafasi ya kuniona, nikaweza kuwasiliana naye na mpaka nikawa signed Bongo Records. Yeah, so shukran sana kwa Mungu aliyeweza kufanikisha haya yote mpaka siku hii tukakutana hapa, ikiwa ni siku ambayo naenda kutambulisha albamu yangu ya kwanza. Na shukrani kwa meneja wangu P-Funk kwa kuniamini. He is one of the best managers in the world. Yani kabisa ameplay part kubwa sana kwenye kubadilisha maisha yangu, kuanzia kunijenga katika career yangu, kuhakikisha kwamba nasimama niwe artist ambaye nitakuwa na influence na ni artist ambaye nitaandika historia katika mziki wa Tanzania kama yeye ambavyo ameweza kuandika historia kubwa. Yeah, shukrani pia iende kwa timu yangu ambayo imekuwa na mimi from the scratch, and tangu day one tumeanza kupush kazi zetu, tumeanza kutengeneza mziki pamoja. Ukiangalia album ambayo ninaenda kuirelease ni album ambayo nimefanya na watu ambao ni very talented. Wengine sio wote ambao unaweza kuona wana majina makubwa tayari, lakini ni watu ambao wako very talented na ni watu ambao ni watu wa kuaminika kabisa. Kupitia hii kazi tunaweza tukasikia vitu vipi ambavyo vitakuwa ni vya kuaminika na ambavyo vitakuwa na impact kwenye industry yetu. Wengine kabisa ni wanangu 99, napenda kuwashukuru kwa kila ambavyo wamekuwa wakinisupport. Nashukuru kila mmoja ambaye anamiliki wimbo wangu kwenye kifaa chake chochote ambacho anatumia kusikiliza muziki. Yeah, naamini kwamba albamu hii itakuwa ni kitu kizuri ambacho watu wamewahi, ni moja kati ya vitu bora sana ambavyo watu wamewahi kuvisikia, na italeta changes katika industry ya Bongo Flava, ukizingatia ni album ambayo ina taste ya tofauti, na nimewekeza nguvu nyingi na akili nyingi kuhakikisha natoa kitu ambacho ni bora na kitu ambacho kitakuwa kina impact. Ningependa tu niwape tafsiri fupi ya Wanangu 99. Wanangu 99 nikisema kauli hiyo namaanisha wana ambao wako real kwa asilimia 99, sio 100 kwa sababu hamna kitu au hamna mtu ambaye yuko perfect, ndio maana ikawa 99. Kwa wana ambao wana keep it real kwa asilimia 99, hiyo ndo tafsiri ya Wanangu 99. Pia wana ambao wananisupport kwa asilimia 99, wana ambao wamekubali kuweka nguvu yao, tunamsupport Rapcha kwa kile anachokifanya. Tuko real na Rapcha, tuko real na kile ambacho anachokifanya. So hiyo ndo tafsiri ya Wanangu 99. So album, theme ya album nzima ambayo imebeba ni namna ambavyo nimeweza kuyaweka maisha yangu, yale yanayonihusu, yale ambayo nimekuwa nikiyaona tangu nazaliwa, nimeweza kuyaweka katika package moja ambapo mtu ataweza kuisikiliza akaweza kuelewa Rapcha ni mtu wa aina gani, ametoka katika mazingira gani na vitu gani ambavyo amewahi kuexperience. Ukiangalia album cover ya Wanangu 99 pre-album imetawala rangi ya blue. Blue ni rangi ambayo ina symbolize vitu kadhaa ikiwemo loyalty, uaminifu, kuna wisdom, kuna confidence, kuna faith na kuna intelligence. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavipata katika package moja ya album pale ambapo utasikiliza Wanangu 99 pre-album kwa ngoma zote, na uhakika sio album ambayo utapenda hata ku skip ngoma au kupiga next. Nafikiri ni track ambazo utaenjoy kusikiliza kuanzia track ya kwanza hadi ya mwisho, kwa sababu ni track ambazo zote hazifanani hata ideas. Yeah, so kwa kupitia hiyo unaweza ukapata madini mengi zaidi na ukawa na vitu vingi zaidi vya kuenjoy navyo kwa muda mrefu zaidi.
Album yake ya Wanangu 99 itakuwa exclusive katika application ya Boomplay kwa muda wa wiki 2. Kazi yetu kubwa kama mnavyofahamu ni kusupport wasanii mbalimbali na kuhakikisha kwamba kazi zao zinafika sehemu tofauti tofauti, na kikubwa zaidi katika kuhakikisha kwamba tunamsupport Rapcha, tutakuwa na social media challenges katika mitandao yetu ya kijamii.
Nikianza kutaja labda ule mtandao wetu wa Instagram ni boomplaymusic_tz. Kwa mnaweza mkatufollow ili muweze kuangalia challenges mbalimbali ambazo tutakuwa tunazifanya kwa ajili ya kusupport au kupush album ya Rapcha. Kwenye Twitter ni Boomplay Music TZ na Facebook ni Boomplay Music. Kwa mnaweza mkatufollow katika mitandao hiyo ili kuweza kuangalia challenges mbalimbali na kufuatilia baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya katika kuhakikisha kwamba tuna push album ya Wanangu 99 ya Rapcha. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa muda wenu.